Naam, mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, ni kualike ndani ya dakika chache. Kubwa zaidi tunazungumzia kuhusu namna gani watu wanaendelea kuchukulia sheria mikononi na madhara ndani ya jamii yanaendelea kujitokeza kila kukicha. Leo Mudisha TV tuna wajibu na jukumu la kufanya wewe uwe na uelewa kutosha juu ya namna gani uepukane na hali kama hiyo. Kwa kuwa tu madhara yanaendelea kujitokeza. Nitakuwa na Thomas Sebastian Njama, huyu ni mtunzi wa kitabu cha Njama, lakini pia tutakuwa na kiongozi wa dini hapa Bwana Abshir Habib. Kwa pamoja tutazungumzia namna gani watu wanapaswa kuwa, lakini pia tutakuwa na mwanasaikolojia Mr. Kitundu, naye atazungumza na kwa namna gani hali inaendelea kujitokeza, nini kifanyike ili kuondokana na hali hiyo. Pia tutakuwa na Abbas Mao, huyu ni mdau wa maendeleo Kiteto na mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la serikali la Kilha, ambapo pamoja na mambo mengine wamekuwa akitoa elimu ya sheria na msaada wa kisheria. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi, kwani utaweza kuelimika, kuburudika pamoja na kufahamu mambo kadha wa kadha.
Za WHO zinaonyesha kwamba yani kuna ongezeko kubwa sana la watu kujinyonga au kujitoa uhai. Sasa kama tukilichukulia kawaida, tukilichukulia poa swala hili la watu kujitoa uhai, linaweza likatuletea shida, kwa sababu kama leo hii haijakugusa wewe, haijagusa familia yako, kwa namna moja ama nyingine, ipo siku ile cheni itazunguka, itafika mpaka kwenye nini? Kwenye familia yako, itapita kwa watoto wako, itapita kwa ndugu zako, kwa jamii zako, kwa rafiki zako, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni lazima tuweze kupambana na matatizo ya afya ya akili, tuondokane na misongo ya mawazo, stress hizi, depression, ili tuweze kuwa salama na tatizo la kujitoa uhai.
Amani, tumbo litajaa, na ukiangalia hii tumbo linajaa, hivyo ndio vishiba vinaenda, tunagombana kidogo, ni haja ndogo na haja kubwa, hamna kitu kingine. Sasa watu wangevijua hivi, watu wangeachana hizi habari, wakamrejea nani? Wakamrejea Mungu. Hakuna sababu nyingine. Leo watu wanagombania vitu vya ajabu, vitu vidogo. Haya, ukiangalia hii ardhi nani kaiumba? Haya umepewa, haya chukua wewe. Wewe umeikuta ina miaka karne na karne. Hata mkilisiana nyinyi na watoto, nani atakuwa mwisho? Nani atakuja kuichukua ardhi ya nani? Watu wangelijua hayo, wangerudi kwa Mungu wao, waandae maandalizi ya peponi, wakalipe mema, waingizwe peponi, biashara imekwisha, hakuna vinginevyo.
Kwamba unajua kunapokuwa kuna sheria ina maana kwamba ni kwa ajili ya kulinda nidhamu. Sasa zinapokuwa zile sheria zimetungwa kwa ajili ya kuweka nidhamu alafu zinakuwa hazina usimamizi, matokeo yake watu wanaamua sasa, ngoja nichukue sheria mikononi. Yeye anafikiri kwamba hiyo ndio inaweza ikawa njia pekee, kama alivyosema kiongozi wa dini kwamba kuna maisha mengine, yaani baada ya haya kuna maisha mengine. Mimi nitaka kusema kwa mfano yani wanasema kibiolojia, si ndio? Yaani kuishi kwa Mtanzania inawezekana umeishi sana ni miaka 80. Yaani ukiondoa ile wanaita kuni faya kuni. Yaani kwamba kibiolojia, si ndio? Unaweza ukaishi miaka 80. Sasa imagine una miaka 60, ukiwa na maana kwamba umebakiza miaka 20, unakwenda unamuua mtu. Sasa ukishamuua mtu, kwanza umemwacha yule mtu ana mjane, utaacha familia, utaacha majonzi kwa sababu ya miaka 20. Ya nini? Sasa kama watu wangekuwa na ile imani kwamba kuna maisha mengine na nisipofanya hivi inawezekana nikaenda nikaishi maisha mazuri zaidi, wasingekuwa wanachukua hatua ya kuchukulia sheria mikononi.
Sema watu wa kiimani walivyosema kwamba watu wengi wanajichukulia sheria mkononi, na bahati mbaya saa nyingine unakuta chanzo chake ni viongozi, kuanzia vitongoji, unakuja watendaji, halmashauri za vijiji huko. Yaani mtu anajua kabisa kwamba hapa huyu simtendei haki, lakini ametanguliza maslahi mbele. Unaweza ukaenda katika tabia hiyo hiyo, inaweza ikaenda mpaka ngazi za juu. Sasa inapofika kule kwenye ngazi za juu, mtu anaona mimi nimekosa nafasi huku kijijini ndio hawanijui, nimeamua niende kwa mkuu labda wa mkoa au tuseme wilaya au waziri, sipati jibu lolote. Mimi nikirudi kwenye hii jamii nitakuwa mgeni wa nani? Hii aibu nitaificha wapi? Mtu anaamua acommit suicide, aamue kujinyonga. Anaamua kujinyonga kwa sababu tunarudi kwa yale yale tuliyosema kwenye kikao kwamba ni kukata tamaa. Sasa tunafanyaje? Kila mtu kwanza kuichelewesha haki. Haki yote inayocheleweshwa ni sawa na haki iliyopotea kwa mujibu wa sheria. Sasa kama haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyopotea, tujitahidi basi viongozi tuliopewa mamlaka, mtu anapokuja kukulilia shida yake, ukaona hapa ndio wakati wa kunani, maliza hiyo haki, kwa sababu isije ikawa Kufa kwake na wewe umechangia, kwa sababu hukumtendea haki kwa wakati, ameamua kukata tamaa, na ni wewe ni miongoni mwa watu waliochangia. Sasa ili tuondoke na hilo, tufike katika viongozi wale wa serikali waone umuhimu wao kwamba wanapotaka haki lazima iende na wajibu. Lakini tukija kwenye viongozi wa kidini, bado tunasisitiza kwamba mamomonyoko ya maadili, mmomonyoko wa maadili unatokana na jamii yenyewe imepotoka. Zamani unaweza ukamtandika mtoto wa mtu kwa kumuonya kwamba kwa nini umefanya hivi na hivi, lakini sasa hivi ukimgusa mtoto wa mtu anakuambia ulinisaidia kwenda leba, ulinifanya. Sasa katika mazingira kama yale una hamu ya kumkanya, lakini jamii yenyewe inakuambia usimkanye mwanangu. Mwisho wa siku mkija mtaani unasema ah, hawa watoto ndio wa siku hizi, vijana yani kuna mzazi anaitwa siku hizi. Yaani jamii ishafika tayari imeshaandaa mzazi anaitwa siku hizi. Kila ukiongea huyo bwana ni watoto wa siku hizi, watoto wa huyo siku hizi kisha kabidhiwa. Na kwa sababu hiyo basi watu viongozi wa kidini wamemwachia kazi siku hizi, hawa viongozi wa kiroho wamemwachia kazi siku hizi, viongozi wa serikali na wenyewe wamemwachia kazi siku hizi, na hata hao vijana wenyewe wanaoambiwa na wenyewe wamemwachia huyo siku hizi.